Pili, leo ninazungumzia swala la fursa kwa vijana, hususan katika vijana wa Kitanzania. Kumekuwa na changamoto nyingi sana za vijana kulalamika kwamba ajira zipo, serikali haitoi ajira, lakini nipende kutoa rai yangu kwamba kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo kijana kama kijana anaweza kuvifanya pasipo kutegemea ajira serikalini, na pia akaweza kufanyaje kufikia malengo yake. Tukizungumzia swala la ajira katika nchi yetu ya Tanzania kwa sasa hivi tunaona kabisa serikali yetu inajitahidi vilivyo. Tunaona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anajitahidi na pia ana moyo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba anawasaidia vijana, anawakwamua kutoka katika hali ya chini na kwenda katika hali ambayo iliyo bora. Yeye wenyewe ni mashahidi, tunaona kwamba vitu vingi sana ambavyo anavifanya, mikopo mingi inatolewa na pia kuna miradi mbalimbali ambayo serikali yetu ambayo imejizatiti kuiweka na kuhakikisha kwamba vijana wananufaika na miradi yetu katika nchi yetu ya Tanzania. Kupitia miradi hiyo hususan katika sekta za viwanda, katika sekta za kilimo, pamoja na sekta mbalimbali, tunaona kwamba vijana wengi wana uwezo wa kufanyaje, wa kwenda kule na wakafanya kazi mbalimbali, wakaandaa mazingira mazuri ambayo mwisho wa siku sasa yatawasaidia wenyewe sasa kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Kwa wanafunzi hususan kwa wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu na wanaoendelea kusoma kwa ujumla, unapomaliza chuo sio tu kwamba unasubiria kwamba elimu yako ambayo umeipata wewe uende ukakaa nayo mtaani. Pia unaweza kutumia elimu yako ambayo umeipata ili uweze kufanyaje kufikia malengo yako. Tunayo vitu vingi sana vya kuvifanya. Elimu sio kuwa na vyeti tu. Elimu ni pamoja na ubunifu wako, nidhamu. Je, wewe una mchango gani katika jamii yako? Ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya katika jamii yako na jamii kwa ujumla ikaweza kunufaika pamoja na wewe kupitia elimu hiyo ulionayo. Lakini sasa tunaangalia kwamba vijana wengi wanapomaliza elimu ya chuo kikuu wanaenda nyumbani, wanaita wanaresti, kwamba wanakaa wanasubiria ajira serikalini. Hakuna hata siku na moja mtu atakuja kwako tu atakwambia kwamba ajira iko hapa pasipo wewe mwenyewe kuzitafuta fursa. Kwa hivyo tuangalie kwamba kuna fursa nyingi sana ambazo serikali yetu inazitoa kwa vijana wenyewe. Ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanazitafuta hizo fursa mbalimbali. Hakuna mtu mwenyewe anaweza kaja tu hauna kitu akakwambia kwamba aisee bana, kuna fursa sehemu fulani, kuna kitu fulani njoo ufanye, pasipo wewe mwenyewe kuonesha bidii, ubunifu. Vijana wengi natakiwa tuwe wazalendo kwa nchi yetu, tuwe na ile hali ya self commitment, tuwe na ile hali ya kuweza kujitolea katika masuala mbalimbali, hususan katika shughuli zetu ambazo tunachukua. Tumia kipaji chako ulichonacho, tumia ubunifu wako ambao Mwenyezi Mungu amekupatia ili kuweza kutoka katika sehemu hiyo uliopo na kwenda katika sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu naomba ibariki Afrika, Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu ibariki serikali yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na muwe na jioni njema. Asanteni.